Asante. Tunakaribisha msomaji wa neno wa leo atusomee Mathayo, kitabu cha Mathayo. Karibu mchungaji.
So tunasoma kitabu cha Matthew chapter number 4 verse 10 to 11. Baadaye nitaruka nisome 24 na 25. Biblia inasema kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakacha malaika wakamtumikia. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. 24. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakawaleta wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata katika Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Amina, amina. Asante. Tunashukuru kwa msomaji wa leo. Neno la Mungu linatuambia shetani alipomaliza kumjaribu Yesu, Yesu akamwambia, shetani, nenda zako. Na shetani akamsikiliza vizuri, akamwacha akaenda zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na malaika waliposhuka punde tu vile shetani alipomwacha Yesu, na malaika wakashuka wakaanza kumtumikia. Na huyu Yesu tunaambiwa alipoenda Shamu, makutano ikamfuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaletewa wagonjwa walioteswa na wenye walikuwa wanakufa kifafa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha shetani alikuwa amefunga njia za Yesu. Kabla malaika hawajashuka, shetani hakumwacha Yesu huyu amtumikie Mungu. Shetani alitaka Yesu aanze kumwabudu ndio asitimilize nia yake ama lengo lake la kuanza kumshughulikia ama kufanya kazi ya Mungu. So wapendwa, hapa mlipo kwa huu mji wa Mlusela, popote uliko, nimekuja kukuelezea, nimekuja kukuambia kwamba kama haujamwacha huyu shetani, kama huyu shetani hajakuacha kwa maisha yako, malaika hawataweza kushuka kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanza kupatana mapema, kwa sababu yale ambayo unayoyafanya kwa maisha yako ni shetani kukufunga tu maisha, kukufumba tu macho yetu, unafanya kilicho kizuri. Nimekuja kukuambia hapa, achana na njia zako ambazo unazidhaminia mno kwa maisha yako. Hizo njia zimekufumba macho, ni shetani ambaye amekuletea. Shetani amekuletea njia ambazo huwezi kumwabudu Jumapili. Shetani amekuletea njia ambazo hauwezi kutofautisha ama kupata mwangaza wa Yesu. Angalia shetani huyu Yesu angefikiria chochote kwa sababu shetani alikuwa karibu na yeye. Wakati alipokuwa anasonga kidogo, shetani ndio huyu, sijui ufanye nini, abudu, nitakupea haya yote. Kama wewe ni mwana wa Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yakawe ya chakula. Mungu Yesu alikuwa anamwambia limeandikwa, limeandikwa. Ndio maana nimekuja hapa kwa huu mji wa Mluswela kukuambia limeandikwa, kukuambia ni vizuri kuambia shetani kwa uweze kwa nafasi, uambie njia zako, uambie watu wanaokuzunguka limeandikwa, lazima nimsujudie na nimwabudu huyu Mungu ambaye ameniweka kwa huu ulimwengu ama kwa hii ardhi, ili nikaweze kumuonekania, ili nikaweze kufanya kazi yake. Kama haujaacha hizo njia zako, kama hujaacha hizo kazi ambazo zimekaa giza, ambazo zimekaa kama minyororo kwa maisha yako, hizo vitu ambazo zimekufunga, hutaiona utamu huu wa Yesu. Acha hizo njia zako. Mungu anatamani kuachilia malaika waanze kufanya kazi, waanze kutumikia kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Kuna haja ya kuachia njia chafu. Mungu anatamani, ako na haja, ako na tamaa ya kuachilia malaika wake. Lakini sasa shida yako ni moja, umebanana kwa mawazo yake, umebanana kwa mawazo yako. Utakapomwacha huyu mganga, si utapata baraka. Unapoacha hizi madhabahu yako ya majini, utafanikiwa. Nimekuja kuambia ni mawazo tu machafu kwa maisha yako, ni mawazo tu machafu kwa akili zako. Achana na njia zako, Mungu anatamani kuanza kutumikia. Sasa washetani alipoambiwa limeandikwa, Bwana asifiwe, na ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Ni vizuri hata kumwambia shetani atoke aende zake, kwa sababu kuna vitu mingi ambazo zimetulemaza, kuna vitu zingine ambazo zimefunga macho yetu, kuna vitu na hata na marafiki na hata na madhabahu ambayo imefunga maisha yetu. So usipoambia hayo madhabahu limeandikwa, mpendwa, hautawahi ona mwangaza wa Yesu, hautawahi ona utamu wa Yesu, hautaona utamu wa hii huduma. Sisi ambao tumeona huu utamu, ndio maana tumekuja mahala hapa tukutangazie. Tayari tushaacha, tumeambia shetani, hata tumeambia shetani akaende zako, kwa sababu limeandikwa, akaweze kutuacha, kwa sababu Mungu ametuwekwa, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ni vizuri kumwabudu Mungu tu peke yake. Ni vizuri kumwaminia tu madhabahu haya ya Mungu. Ni vizuri ni kufuata njia tu za Mungu, ili Mungu akaweze kuachilia malaika wake. 11, kisha Ibilisi akamwacha. Tunaambiwa hapa Ibilisi akamwacha kwa sababu huyu Yesu alikuwa anatembea na neno la Mungu. So wapendwa, ni vizuri tuanze kutembea na hili neno la Mungu, ndio huyu Ibilisi atuachilie. Bwana asifiwe. Na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Kila mtu anatamani kutembea na malaika. Kila mtu anatamani malaika wamletee habari za Mungu. Kila mtu anatamani kutembea na kwa njia ya Mungu ili akaweze kuishi vile inavyotakikana. Hawa malaika tunaambiwa malaika ni watumishi, wataanza kutumikia. Kumbe sisi ni watu wakubwa. Kumbe kuna wafanyikazi watakao kututumikisha. Kama uko chini ama uko juu, wewe kazi yako ni kuambia tu malaika wa vita, kuambia tu malaika wa baraka. Nimesema unaongea na malaika na malaika wanakupelekea ripoti kwa Mungu wako, muumba wako, na huyu Mungu ataweza kusikiliza. So tunatamani, tunakuomba kwa huu mji wapendwa, watu wa Mulusiola, tuache njia za Ibilisi, tumwambie akaende zake, malaika wakaanze kumtumikia. Tuone baada ya malaika kuanza kutumikia Yesu nini kilichofanyika. Tunaambiwa malaika walipomwacha Yesu, Ibilisi alipomwacha Yesu, malaika kuanza kumtumikia, tuone nini kilichoanza kufanyika. Na tunaambiwa naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, vile ninavyofanya kwa huu mji. Wakati huu ambapo nimesimama hapa, niko kwa sinagogi, niko kwa madhabahu ya Mungu. Popote ambapo kunasoma neno la Mungu, haya ni madhabahu ya Mungu. So na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenda katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Bwana asifiwe. So malaika walipomwacha Yesu, ni shetani alipomwacha Yesu, Yesu akapata nafasi ya kuanza kuhubiri neno la Mungu, kuanza kuhubiri hii injili, neno hili neno njema. Kumaanisha wakati ambapo umefungwa hauwezi kuhubiri hili neno la Mungu. Lazima Ibilisi akuache ndio uanze kuhubiri hii injili njema mbele za watu. Na unapoanza kuhubiri ukizunguka ukisema Mungu anaweza kwa masinagogi, kwa watu wa mataifa, ikiwa hapa nchini ama kwa mataifa utakayoenda, wakati malaika wanaanza kutumikia, Wataanza kuletea wagonjwa, wataanza kuletea waliofungwa, wataanza kuletea wanaokufa kifafa, hata waliokufa kama kina Lazaro. So wapenzi ama watumishi wa Mungu ama wana wa Mungu, na kukaribisha kwa hili neno la Mungu na kukaribisha kwa haya madhabahu ya Mungu, ili ukaweze kufunguliwa, ili ukaweze kupata mwangaza kwa maisha yako, ili hao malaika wakaanze kutumikia. Unapokutana malaika wanapokutana, utakapoenda popote, tunaambia Yesu alipoenda popote walimletea wagonjwa. Vile tulivyo hapa, hata sisi tumeponywa kwa ajili ya Yesu. Tuliokuwa wagonjwa na tulikuwa na wagonjwa, tukapelekea huyu Yesu na Yesu akaweza kuwaponya. So kwa huu mji usijidunishe kwa hali ambayo huwezi kufanya kitu chochote, na kuomba ukaweze kusongea kwa madhabahu haya ya KG ambayo yako chini ya mchungaji Daniel Msula, ili ukaweze kupata hili neno nzuri, ili ukaweze kupata hizi baraka za Mungu, ukakutana na muujiza wako. Huenda uko hapa kwa huu mji na uko na mgonjwa kwa nyumba yako, na uko na magonjwa kwa nyumba yako, na uko na mauti kwa nyumba yako, na uko na kuna mtu anayekufa kifafa. Na tunaambia kwa neno la Mungu, waliokuja mbele za Mungu huyu Yesu, hao watu wote waliweza kuponywa. Sasa usikae na wagonjwa wako kwa nyumba. Kuna madhabahu haya ambayo yatakufanikisha huyo mgonjwa wako akaanza kutembea. Kwa waliopooza wataweza kuponywa. Bwana asifiwe. Unajua watu wanafikiria haya madhabahu ni madhabahu yasiyoweza kufanya ama yasiyoweza kutenda miujiza. Haya madhabahu ni madhabahu safi na inatenda miujiza, na ina madhabahu ambayo inahubiri neno la Mungu la uponyaji. Haya madhabahu yako na uponyaji juu yake. Haya madhabahu yanafufua waliokufa. Vile Lazaro alikuwa amekufa akazikwa baada ya siku 3, na Yesu alipokutana, aliposongea kaburi hilo na Lazaro akaweza kuamuka. So nimekuja kukuambia hiyo shida ambayo imekuweka chini, hiyo shida ambayo unaiona uwezani nayo, nakualika kwa haya madhabahu ya KG. Hii kanisa tunaliita Bethel, na Bethel tunaambiwa na mahali penye malaika walikuwa wanashuka wakipanda wakiongea na Yakobo. So tunakuomba kwa haya maisha, tunakuomba mahali hapa, wewe mwenyeji wa huu mji, karibu kwa haya madhabahu, tushirikiane na wewe pamoja kwa hili neno la Mungu. Sisi tulikuwa wagonjwa na tumepona. Huyu Mungu mwenyewe ndiye ametupona hata kabla ya daktari mwenyewe. Ndio maana nimeenda nisikae tu chini, nisikae tu chini na huu utamu wa Yesu. Pia mimi nikaweze kugharamika kwa hii injili ya Mungu, nikuje nikutangazie huyu Mungu ambaye ameponya maisha yangu. Au ukimsongea, baada ya kuambia shetani enenda zako, huyu Yesu ataanza kubariki, huyu Yesu ataanza kuinua haya mapepo ambayo yamekufunga maishani mwako, haya mapepo ya umasikini, haya maroho ya umasikini ambayo yanakuandama kwa maisha yako. Unapomsongea Yesu huyu, Yesu atakuondolea haya mapepo, haya mapepo ambayo yamefanya unachekwa, haya mapepo ambayo yanafanya hauonekani kuwa mtu, haya mapepo, haya madhabahu ya pombe ambayo imekulemaza hata akili. Saizi umelewa, huwezi ukaona kitu chochote, unafikiria ukinywa pombe ndio muujiza wako utatokelezea hapo. Nimekuja kukuambia mwanadamu, songea kwa haya madhabahu upate huu utamu ambao tunaosikia. Neno la Mungu linasema usichelewe kujiharakisha kwa ajili ya hili neno. Kimbilia huyu Mungu kwa sababu ndio kimbilio la maisha yetu. Nimekuja kukuambia kwa huu mji, usichelewe kwa haya madhabahu, usichelewe kwa maisha yako, usiende, usidunishe huyu Mungu. Mungu huyu ako na mpango mwema, ako na makusudi mema kwa maisha yako. Mpendwa, karibu kwa haya madhabahu. Songea madhabahu ya Mungu, songea hili neno la Mungu, litakuja kukuponya kwa maisha yako, litakuja kukuinua kwa maisha yako. Huyu Mungu atakuwa mlinzi wa maisha yako. Iwapo watu watakutumia, watakuwa na nia mbaya juu ya maisha yako, huyu Mungu atakutumia malaika, wataanza kukupigania. Na hawa malaika pia, utakapoenda popote, utaanza kutenda tena hai muujiza. Watu watakuwa wanaulizana huyu ni nani, na wewe utakuwa unasema Ni Yesu, ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu mwana wa Mungu ambaye anatumika ndani ya maisha yangu, sio mimi, lakini ambacho nimekibeba ndicho kikubwa kwa maisha yangu. Hautajilinganisha na Mungu tena. Watu wataanza kukuheshimu kwa sababu ulichokipanda, kwa sababu ambacho umekibeba kwa maisha yako ndicho kinachokifaa kufanya. Unaanza kuponya watu, unaanza kufufua waliozikwa, unaanza kuondoa mapepo, unaanza kuambia magonjwa hamna nafasi kwa hawa wagonjwa. Hata ukitembea wapi, huyu Mungu ataanza kupigania, huyu Mungu ataanza kukuinua tena, atakutuma kwa mataifa. So mpendo, kama uko kwa huu mji na uko na tamaa kutumikia huyu Mungu, naanza hii safari mapema. Usikuwe kama wazee wanaposema lazima nizeeke. Kitambo mimi nilikuwa nasema lazima nizeeke, karibu wakati nakaribia kufa ndio niokoke. Mpendo, usikuwe na dhana kama hiyo. Hiyo dhana ni ya kupotosha, hiyo dhana ni ya mapepo, hiyo dhana ni ya minyororo na nira ambazo imekuwa na wanadamu. Sio kwa madhabahu ya Mungu, Mungu ataweza kukata hizo minyororo, aanze kukata hizo kamba ili ukaweze kufunguliwa, ukaanza kuona utamu wa Yesu, ukaanza kukutana na baraka za Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia huyu Mungu, huyu Mungu alipotembea na watumishi wake alianza kutenda mambo makubwa, alianza kuonekana. Angalia alipotembea, alipoonekania Musa, alionekana kwa njia ya moto, ndio akamtuma kule Misri ili akaweze kuokoa nchi ya Israeli. Alipofika kwa bahari ya Shamu, huyu Yesu ndiye aliyeonekana, akaweka njia pasipokuwa na njia. Na nimekuja kuambia kwa huu mji, popote ambapo unaona hakuna njia, ukitumia hili neno, Mungu huyu atakupea njia pasipokuwa na njia. Huyo mgonjwa ambaye anakusumbua, hayo magonjwa yanayokusumbua kila saa, kila wakati ukienda kwa hospitali wanakudaisha hela, maisha fedha. Mungu anasema rudini wewe mwanadamu, kuja kwa madhabahu yangu, huyo mgonjwa wako mimi nitakuwa daktari mkubwa. Ndio maana nimekuja kutabiria mahala hapa. Kwa hiyo mji utakuja kuulizwa hili neno mbona hukulisikia? Siko karibu na kanisa, na utakuwa nakumbusha kulikuwa na mtu karibu na wewe, karibu na wewe, na kwa sauti kubwa alikuwa ananena haya, ulikuwa umeenda wapi? Kwa hiyo nyumba yako ambayo umekaa, kwa hiyo mahindi ambayo unafanya kazi, kwa hiyo shamba lao ambalo unalifanya kazi, hii sauti naomba ikufikie, usichelewe kutoka kwa madhabahu ya Mungu. Nimekuja kukuomba, nimenyenyekea chini ya madhabahu ya Mungu
Ili ukaweze kuonekana, ili ukaweze kutenda makuu, ili ukaweze kumtembelea huyu Mungu, ili ukaweze kumtafuta huyu Mungu. Asante.
Yesu. Bwana asifiwe. Tunakukaribisha ili kaweze kuonekana, ili kaweze kuonekana kwa madhabahu na Mungu huyu akaweze kuona kwa nini umekuja, akaanza kukutembelea tena, akaanza kufanya kazi ya maisha, akaanza kubariki maisha yako. Utaanza kuona vitu zikianza kubadilika. Hata afya ilikuwa magonjwa yaliyokuwa kwa nyumba yako yataanza kupotea. Umaskini ambao uliokuwa kwa maisha yako utaanza kupotea, utaanza kupotea. Laana ulizokuwa umewekewa ndani ya ukoo wako, hiyo laana itaanza kupotea. Ile kuzika ilikuwa unazika kila weekend, kila mwezi, hayo mauti itaondolewa. Kwa Mungu kuna roho. Kitu cha kwanza, Mungu anakubariki na uhai. Kwa Mungu tunahubiria, tunaambiwa kwa neno la Mungu, kwa Mungu kuna uhai, hakuna mauti. Ndio maana Lazaro alikutana na uhai wake. Ndio maana Lazaro alipokutana na Yesu kwa ile kaburi aliweza kuishi tena. Ile hali yako inayoonekana imekufa, songea kwa haya madhabahu na Mungu anakuja kuponya, ataanza kutendea yaliyo mema. Hiyo biashara yako ambayo inaonekana imekufa, iweke kwa madhabahu za Mungu, itaanza kuishi tena. Huyu Mungu ataiwekea pumzi tena. Mungu, ewe mpendo wa Mungu, ewe mwana wa Mungu, usiize kwa hizo minyororo zako ambazo umeweka. Ambia Mungu umechoka, umechoka, tuma malaika wako wakati wakaweze kukata hizi kamba na minyororo, ili nikaweze kuona ufalme wako, ili nikaweze kusongea neno lako, nikaone utamu wa Yesu, nikaweze kutembea na wewe, nikaweze kuonekana kama mwana wako. Isikuwe kwa hizi vifungo, niondolee hizi vifungo, vifungo za kuona mauti, vifungo za kuona magonjwa, vifungo za kuona maajali kwa barabara, kumwaga damu kwa barabara, watu ambao wamekutolea kafara ili usiweze kuona kuishi tena. Nimekuja kuambia Yesu anatenda na ataweza kuonekana, atakuwa dereva wako, Mwalimu wako, atakuwa mwelekezi wako. Nimekuja kukuambia jioni ya leo, mchana wa leo, tembelea madhabahu ama popote uliko, mtumainie huyu Mungu na ukaweze kumheshimu, ukajinyenyekeshe, ukaweze kutembea kwa njia iliyo haki, ili ukaweze kuonekana. Mungu akatambue njia zako na atakuja kubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru hili neno limefikia wengi na likaweze kubariki mchana wa leo. Mungu akakusaidia pakubwa. Kwa hiyo amenisikiza, baraka kubwa mno. Karibu mchungaji.
Nashukuru Mungu ambaye ametusaidia. Tumelisikiza neno la Mungu mchana huu. Na wewe ambaye hata hukubarikiwa kwenda kanisani, nashukuru umesikia ujumbe huu na rehema ya Bwana ikakusaidia kabisa. Unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, yeye atakuwa pamoja na wewe. Kitabu cha Matthew kinasema, na njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo. Yesu anapumzisha hata na magonjwa, mapepo Yesu anayaondoa, mizigo yote ya kila aina Yesu anaweza. Kwa hivyo ni nafasi wewe mwenyewe kuchukua nafasi ya kumtafuta Mungu.
Moto ndio imefanya ikarudi hivi dark. Moto ndio imefanya.
I think so.
Unapojiachilia mikononi mwa Bwana, yeye atakupumzisha, atakuondolea. Yesu mwenyewe alikemea mapepo, akapoza wote waliokuwa na magonjwa. Ni kwa sababu walijiachilia kwake na wakaamini ya kwamba Yesu anaweza. Yesu mwana wa Mungu anaweza kama utamkubali na unapompa nafasi katikati ya maisha yako, hakuna lolote ambalo hawezi kulifanya. Kwa hivyo tunapoomba pamoja, wacha Mungu akusaidie ya kwamba aanze kazi pamoja nawe anapokushughulikia na anapoleta faraja katikati ya maisha yako na pumziko la kweli. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nataka nikushukuru mchana huu ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo Yesu uliye hai umetupa katikati ya mji huu. Na asante ni kwa sababu ya sauti hii mahali popote imefika. Ninakuaminia ni kwa sababu ya utukufu wako, ya kwamba Yesu mwenyewe ukiwa hapa duniani ulikutana na wote waliokuwa na magonjwa, waliolemewa na waliokuwa na mizigo, Yesu uliwapumzisha. Katikati ya mji huu, mwana wa Mungu, umetuleta ukiwa na sababu na makusudi. Ninataka nitangaze uweza wako na ukuu wako, ya kwamba Roho Mungu unatembea, unakutana pamoja na wote waliolemewa, wote waliofinyiliwa na magonjwa, ya kwamba kwa uweza wako unakutana pamoja nao wote waliofungwa na kila nira ya mapepo, kila nira ya shetani, kila nira ya waganga, kila nira ya waganga, ya wachawi, na kila madhabahu ambayo imekalia watu wa Mungu. Mchana huu Baba, kutana pamoja nao, wafungue unapowaweka huru, na jina lako litukuzwe.
Yes. Yes.
Kila kazi ya mapepo, kazi ya shetani tunaikataa, tunaiangusha mchana huu kwa jina la Yesu ikapate kushindwa.
Yes. Shindwe.
Kila magonjwa ya kila aina ambayo imekalia watu wa Mungu tunayatangazia haina mamlaka. Achilieni watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Yes.
Asante ni kwa sababu utatenda. Roho Mungu, tembea katika mji huu unapofanya msako na jina lako liinuliwe, na ni kwa jina la Yesu ninaomba hata na kuamini.
Amina.
Amen.